Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo ili usipitwe na kila kinachotrendi huko katika mitandao ya kijamii. Kubwa ni klabu ya Young Africans hii leo katika tukio kubwa na la aina yake ni kuhusiana na udhamini mpya na waliokuwa wadhamini wao kampuni ya Haier, ambapo hii leo wameingia mkataba wa takribani bilioni 3.3, mkataba mpya kutokana na Haier na Young Africans kuwa na mafanikio mazuri zaidi kwenye mkataba uliopita ambao Young Africans ilifanikiwa hadi kuingia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Engineer Hersi Said hii leo alikuwepo katika mkutano na waandishi wa habari katika hoteli ya Hayati jijini Dar es Salaam akiwa na msemaji, namzungumzia bwana harusi Ali Kamwe, ni miongoni mwa watu waliokuwepo ndani ya ukumbi huo ambao hii leo Young Africans wameingia makubaliano hayo na Haier ya kampuni ambayo inatengeneza vifaa mbalimbali vya umeme. Na katika mazungumzo yake Engineer Hersi, ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans, na nukuu alichosema, amesema kwamba leo ni moja ya siku ya kihistoria kwa klabu yetu. Leo tunatangaza kuongeza mahusiano na Haier Tanzania. Hii ni taarifa njema sana kwa klabu yetu kwenye uimara wa kiuchumi wa timu yetu. Mkataba wa awali ulikuwa mzuri sana, tulifanya vyema sana kwenye mashindano ya shirikisho ambapo tulifika fainali. Ni sehemu ya maneno hayo, mwisho wa kunukuu sehemu ya maneno ya Engineer Hersi Said katika mkutano huo. Lakini pia Engineer Hersi Said alisema kwamba, na nukuu, uhusiano wa Haier na Yanga ulikuwa na baraka kubwa. Ni matumaini yetu kuwa mkataba huu mpya utakuja na mafanikio zaidi. Msimu wa kwanza na Haier tulifikia fainali ya shirikisho Afrika. Mkataba huu utakuwa wa miaka mitatu, mkataba mpaka mwaka 2028. Nembo za Haier zitakaa mkono wa kushoto kwenye mashindano ya ligi. Mkataba huu utakuwa na thamani ya shilingi bilioni za Kitanzania 3.3. Mwisho wa kunukuu hapa alichosema Engineer Hersi Said. Lakini katika uzinduzi huu bwana, ama makubaliano haya, tumeshuhudia moja kati ya jezi ambayo imetumika katika kama sehemu ya kuiwakilisha klabu ya Young Africans na kampuni ya Haier. Na jezi hii kiuhakika ni jezi ambayo haikuwahi kuonekana before, kwa maana kabla hii leo hii jezi haikuwahi kuonekana. Hivyo basi kutokea kwa jezi hii ama kuonekana kwa jezi hii kunazua maswali kwa mashabiki wa soka wa Young Africans kwamba je, ni jezi ambayo sasa itakuwa rasmi kwa Young Africans kutumika, kwa sababu kwa upande wa pili Simba Sports Club walishazindua jezi zao ambazo zitatumika pre-season. Kwa Young Africans, je, jezi hizi ndizo jezi ambazo zitatumika? Swali limekuwa la namna hiyo kwa baadhi ya mashabiki kwenye komenti zao ambazo wamekuwa wakikomenti. Lakini pia jezi hizi kwa haraka haraka nikikuelezea zina rangi ya njano na kwenye mabega zina rangi ya kijani mixa, blue bahari hivi imechanganyika. Lakini pia kama alivyosema Engineer Hersi kwamba Haier itakaa kwenye jezi kwenye upande gani, Engineer Hersi alisema kwamba mkono wa kushoto kwenye mashindano ya ligi, kwamba zitakaa kwenye nembo za Haier zitakaa mkono wa kushoto kwenye mashindano ya ligi. Na kweli kwenye jezi hizi tunashuhudia nembo hiyo imekaa katika upande wa kushoto, na hivyo basi pengine ikawa ni miongoni mwa jezi ambazo zitatumika aidha kwenye msimu ama pre-season. Tusubiri tuone wenyewe watasemaje kuhusiana na jezi hizi. Lakini usisahau kwamba Simba tayari walishazindua jezi zao za pre-season, na hizo ni jezi maalum kwa pre-season tu, na tayari jezi hizo za Simba zishaanza kutumika.
Huko Misri katika jiji la Ismailia, na tumeshuhudia baadhi ya wachezaji kadhaa wakiwa kwenye jezi hizo, na tusubiri tuone sasa, je, kwa upande huo kutakuwa na lolote lile kwa Young Africans pengine kuitambulisha hii jezi walioishika kama ni jezi rasmi ama la. Hayo yote tutajua hapo baadaye, lakini pia kwa sababu Young Africans wenyewe hajaweka wazi kwamba wanakwenda wapi pre-season, watabaki Avic Town kama kawaida, watakwenda Afrika Kusini kama watakuwa wamepata mwaliko kama msimu uliopita, ama wanatarajia kwenda mahala gani? Hayo yote pia tusubiri tuone itakavyokuwa. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii.